Nikuhadithie kidogo kisa unachokijua, unakisikia sana katika midomo ya dua, kwamba yuko kijana mmoja alikwenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan li bizina. Ulamau lfiqhi wanasema gharizatu linsan hiya a'nafu gharizatin ala litlaq. Hizi shahwa, matamanio ya mwanadamu ni matamanio sugu, makaidi kuliko matamanio ya kiumbe yoyote mwingine, na yakishaanza kuchafukiwa binadamu anaharibikiwa. Yalimpata kijana mmoja katika enzi za Mtume, sijui kipi kilichomuibua akafikia hadi ya kwenda kuomba ruhusa ya kwenda kumzini mwanamke mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi naamini na naona kwamba vishawishi tulivyokuwa navyo sisi leo havikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu wakati wa Bwana Mtume hakukuwa na utandawazi, wakati wa Bwana Mtume hakukuwa na simu, hakukuwa na TikTok, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na mtandao wowote ambao leo kila mmoja anatangaza biashara yake iwe halali iwe haramu. Haikuwa hivyo wakati wa Mtume, na mitihani ilikuwa ikiwakuta wenzetu mpaka anafika kwa Bwana Mtume anamwambia, ya Rasulullah dhalli bizina, ya Rasulullah, nipe cheti, nipe ruhusa, nipe idhni ya kuzini. Mnajua kilichotokea kwa Bwana Mtume kumwambia nini yule, lakini mahala shahid nachotaka kusema mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuuliza, unaridhika kwa mama yako, kwa halo yako, kwa amati yako, kwa shangazi yako, kwa ukhti yako? Akasema la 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 la. Akamwambia ma la tardahu linafsika fakaifa tardahu lighairika min almuslimin, usiloridhika wewe, kwa nini unaridhika nalo kwa ndugu zako Waislamu? Nikikupa kwenda kuzini ruhusa, yule naye ni mama wa mtu, yule ni dada wa mtu, yule ni mke wa mtu, yule ni kila mmoja ni wa mtu, hakuna aliyepasuka katika mbuyu. Sasa kama hujaridhika na watu wa nyumbani kwako, mbona unaridhika kwa watu wa nyumba nyingine? Lakini hapo sio kila kitu. Mtume aliweka mkono katika moyo wa kijana, akasoma dua tatu, akasema maneno matatu: Allahumma tahhir qalbahu, Allahumma tahhir qalbahu, ewe Mola usafishe moyo wake. Waghfir dhanbahu, ewe Mola msamehe dhambi zake. Wahassin farjahu, ikinge heshima yake, yani utupu wake usiwe utupu unampeleka tu na kumpelekesha, anautumia vile unavyomwambia fanya. Mambo matatu, dua tatu hizi namwomba Mwenyezi Mungu na kila wakati tuziombe, ili Allah naye atusafishe nyoyo zetu. Allahumma tahhir qalbahu waghfir dhanbahu wahassin farjahu. Kijana yule ilisikika maneno baada ya kuondoka pale akisema, fakharajtu min indi rasulillah wa laysa ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah. Nikaondoka pale, baada ya kuondoka tu hakukuwa katika hii dunia nikipendacho sana kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaja kwa Mtume anapenda zinaa, kaondoka kwa Mtume anachukia zinaa, anampenda Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Tahir qalbahu, hassan farjahu, ighfir dhanbahu. Sikwambii leo tulivyokuwa na vishawishi vingi, hii dua sijui tunatakiwa tuisome mara milioni ngapi, sijui vijana wetu tunatakiwa tuwasomee dua hizi mara ngapi, si vijana tu, sisi wenyewe sijui tunatakiwa tuisome mara ngapi, iwe uradi wetu wa kila wakati, ili moyo usafike. Msikilize huyu, haya maneno ninayoyasema sasa hivi sio falsafa, ni ya watu wema waliotangulia. Anasema innal qalba idha tahura raq fa idha raqa raq wa idha raq ishtaq wa idha ishtaq ightaraf.
Anasema moyo ukishatahirika, raqa, huwa sensitive, huwa mwembamba, huwa mcha Mungu. Innal qalba idha raqa, idha tahura raqa. Ukishatahirika moyo unakuwa mcha Mungu, unakuwa very sensitive katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara unaona mtu yakimpata machozi yanamtoka, asipolia basi machozi ya moyo hutoka, akajihisi kwamba mimi ndiye mwenye kuambiwa, na akabadilika na akawa ni mwenye kuwa pahala pengine, kwa sababu katajiwa pahala, kwa sababu moyo raqa alqalb, umekuwa raqiq. Na kuna mtu hata msomee aya zote wala hajali kitu. Hata ukimwambia bwana mswalie mtume, akwambia haswaliwi mtume hapa mpaka kieleweke. Moyo, moyo, moyo. Ndio maana mtume akasema inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kikiwa kizuri hicho kila kitu chako kinakuwa kizuri, lakini hatushughuliki nacho. Tunasimama kwenye kioo tukashughulika sana na sura zetu, ukaanza kuangalia na macho yalivyokaa na ndevu zako na meno yako na pua yako na mdomo wako. Mara nyingine ukajichekesha mwenyewe kwa mwenyewe kwenye kioo kujitizama, je, ukicheka kama hivi unacheka vizuri au unachekesha? Yote hii i'tina bihadha alwajh, i'tina bihadha aljism. Ya khadima aljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Ewe mwenye kuutumikia mwili, unapata shida mara ngapi kwa mwili huo? Unatafuta faida pahala pa hasara. Anza kugeukia moyo wako na nafsi yako, kamilisha yanayohitajika katika moyo na nafsi, kwa sababu wewe umeitwa insan kwa sababu ya nafsi na moyo, sio kwa sababu ya huyo mwili. Huo mwili siku moja utaachana na roho. Kwa hiyo kuwa mtumwa, mtumishi wa kuhangaika kutengeza huu moyo wako. Lianna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Falqalbu idha tahura raqa, moyo ukishatahirika raqa, wa idha raqa raq, na ukishakuwa sensitive moyo ukawa mcha Mungu unapaa. Ndugu zangu Waislamu, ya kusemwa ni mengi, lakini leo nimependa kusema haya kwa sababu tunaona kwamba ibada hatupati halawa, ibada hatuzifurahii kana kwamba ni utumwa au ni mambo ya kumfanya mtu anapata, ukitaka kaaba, yani malal, ile uchovu wa hali ya juu. Njoo muone mtu katika ibada. Mtu haendi miayo mpaka asimame mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alkhumulu walkasal, mwili kunyong'onyea na kuwa mvivu, hauoni huo mtu isipokuwa akiingia katika ibada. Siku tutakapokuwa tunafanya ibada tunaona utamu wake, tutakuwa katika level nyingine. Ndio Imam Laith ibn Sa'd aliwahi kusema, huyo imam Mwenyezi Mungu alimpa riziki aina mbili kubwa kubwa, riziki nyingi lakini kubwa ambazo tunazizungumza. Alikuwa ni alim faqih, mwanachuoni mwenye elimu fiqhi, na wengine walikuwa wakisema huyu alikuwa na fiqhi kumliko Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, Laith ibn Sa'd mafkharatul Misriyin. Pamoja na elimu nyingi aliyopewa, alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo mali sio riziki peke yake. Ndio mshairi akasema laisa shartan an yakuna rizqu malan qad yakunu rizqu khuluqan wa jamalan. Si sharti lazima riziki iwe hela tu, mara nyingine riziki huwa uzuri wa sura na akhlaq zako nzuri. Huyu alikuwa na riziki hizo mbili kubwa, ana mali na alikuwa tajiri. Alikuwa akisema maneno haya: idha arafta anna sadaqataka taqa'u fi yadi llah qabla an taqa'u fi yadi almiskin Siku utakapojua kwamba ile sadaka yako ile unapoitoa inadondoka, anaipokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla hajaipokea huyo unayempa maskini. Ukijua hili, satakunu ladhatul mu'ti akbaru min al-akhir. Siku hiyo ndipo utakapoona kwamba utamu wa mtoaji ni mkubwa kuliko utamu wa mpokeaji. Siku ukijua hivyo, huyu alikuwa akipata ladha na utamu katika kutoa mali yake kuliko wale wenye kupokea wanavyofurahia. Pamoja na utajiri wake wote aliokuwa nao, wanasema ma wajabat alaihi zakatu qat, haikufika hata level siku moja akatakiwa atoe zaka. Hakuwahi kutoa zaka katika maisha yake yote. Kwa nini? Kwa sababu mali yake ilikuwa haizungukiwi na mwaka, zote anatoa. Na mali nyingi alizokuwa Imam Malik anazo, tunasema siku zote Imam Malik alikuwa akiishi maisha ya starehe makubwa, majumba yake na mali alizokuwa nazo nyingi zilikuwa zinatoka kwa huyu bwana. Anasema siku moja ameenda zake Madina walipokuwa anakwenda haji, akaenda kumtembelea Imam Malik. Laith ibn Sa'd akaletewa tende katika sahani na Imam Malik. Baada ya kula tende, alikuwa rafiki yake. Baada ya kula tende, ile sahani ya tende yeye akaijaza dhahabu, akairudisha kwa Imam Malik. Amempa tende, amempa dhahabu. Utajiri wake wote huo hakuwahi kutoa zaka, kwa sababu zaka zina shuruti zake.